Hawa wamba wawili walibeti ili mmoja wao alale na msichana ambaye ni mchungaji, na akifanya hivyo atapatiwa kibunda. Huyu mwamba akafanya kweli na akafanikiwa kulala na huyo binti, kisha baada hapa akamtema, na baadaye kabisa hii laana ikawatafuna. Yeo kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni asubuhi na mapema sana katika nyumba moja hivi ya kifahari, na hapa tuna mwanabinti ambaye anaitwa Cynthia. Bidada amejaliwa mzigo wa kutosha, na hapa anamwamsha mchumba wake ambaye anaitwa Charles. Hapa Cynthia anamwambia Charles ameshamwandalia breakfast, na kule jikoni kwake palikuwa hovyo, lakini yeye ameshapapanga. Charles akaamka. Cynthia yeye yupo romantic kinoma, na hapa bidada akaandaa breakfast kwa ajili ya Charles. Charles akamuuliza Cynthia hichi ni kitu gani, kwa maana yeye hakumwagiza amwandalie breakfast. Cynthia anasema asingeweza kuvaa na kuondoka hapa bila kumwandalia breakfast. Charles anachokisema yanywage breakfast. Mzee baba anamwambia Cynthia jana walienjoy kwa pamoja, hivyo kitu pekee ambacho alikitegemea kutoka kwa Cynthia, bidada amke asubuhi kisha jiandae alafu ondoke hapa nyumbani kwake. Cynthia anamuuliza Charles kama vitu vyote ambavyo alimwambia jana vilikuwa ni uongo. Charles akasema ndiyo. Mzee baba anasema hakumaanisha kitu chochote. Cynthia yeye haamini kabisa ya kitu ambacho anakisikia hapa. Charles anachomwambia Cynthia, yeye hawezi kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Mzee baba ni mtu wa kuchapa afu ilale. Hapa Charles anamshauri Cynthia endapo siku nyingine akilala na mwanaume basi asirudie tena kuamka asubuhi na kwenda jikoni kwa ajili ya kuandaa breakfast, kwa maana wanaume wote wapendi hicho kitu. Kitu pekee ambacho wanaume wanakipenda, ukishaamka asubuhi jiandae alafu sepa zako, kwa maana tayari mshamalizana. Cynthia yeye bado amini kabisa juu ya kitu ambacho anakisikia hapa, kwa maana jana Charles alimwahidi vitu vingi sana. Charles akamwambia Cynthia yeye ana interview ya kazi, hivyo ajiandae na ondoke nyumbani kwake. Cynthia akona sio kesi, bidada akashuka kitandani kisha akachukua pochi yake na kuondoka hapa. Kitu ambacho amekipata hapa hatoka akisahau maishani mwake. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, tunagundua kwa Charles alifanikiwa kupata kazi, na hapa bosi wake anamtambulisha mbele ya wafanyakazi wengine. Pia hapa tunagundua mtu ambaye amempiga pande la kazi mjomba Charles ni rafiki yake ambaye anaitwa Ike. Bosi mkuu akawapatia utaratibu wa kazi, kisha baada ya hapa kwa kufunga kikao akamwagiza Kemi asali, kwa maana bidada ndo huwa anaombea. Kemi akapiga maombi, kisha baada ya hapa wajomba akatawanyika. Charles pamoja na Ike wakabakia humu ndani. Hapa Charles anamuuliza Ike yule binti ambaye alikuwa na sali anafanya kazi kwenye kitengo gani. Charles alivyosikia hivi, mzee baba akashtuka kinoma, kwa maana anamfahamu vizuri rafiki yake. Mjomba anamwambia Charles amemleta hapa ili hajafanya kazi na sikufukuzia pisi. Ike akazidi kumwambia Charles sio kesi, yule binti anaitwa Kemi na kumpata haiwezekani, kwa maana bidada ni mchungaji katika hii ofisi yao. Charles yeye hajali hata kidogo. Mzee baba anasema anahitaji maombi. Ike akamwambia Charles yeye anamfahamu vizuri kabisa Kemi. Watu wote ambao walimtongoza Kemi hawakufanikiwa kumpata, na bidada hajawahi kuwa na boyfriend, hivyo anamwambia Charles ampotezee Kemi. Hapa Ike anamwonyesha Charles wanawake rahisi sana kuwapata ndani ya ofisi yao, hivyo hata ofisini kwenu kuna pisi ambazo ni rahisi na watu wote wanajua. Charles anamwambia Ike yeye amempenda Kemi. Kemi akamwacha rafiki yake na kuondoka hapa. Charles yeye hakukata tamaa licha ya maneno yote ambayo aliambiwa na Ike. Mzee baba akanamfuatilia Kemi kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Mjomba yuko pale anamzingatia tu. Siku moja wakati Charles pamoja na Ike wakamekaa nje ofisi wanapiga story, Charles akamwona Kemi na mzee baba akamtamani sana Kemi. Hapa Charles akamwambia Ike ipo siku atajishindia kwa Kemi. Ike alivyosikia hivi, mzee baba akacheka sana na hata akamwambia rafiki yake hizo ni ndoto za bunwasi na kutimia haiwezekani. Charles yeye anaamini ipo siku atampata Kemi, na hata hapa wawili hao wakabeti kwa ndani ya miezi mitatu Charles atampata Kemi, na endapo mwamba akimpata Kemi basi Ike atampatia 500,000, lakini Charles akifeli yeye ndiye atampatia Ike hiyo 500,000. Ike anafurahi kinoma na mjomba anasema anasema tayari ameshashinda. Mwamba yupo tayari kumuongezea mwezi mmoja ili iwe minne, lakini Charles anasema miezi mitatu ni mingi sana, anaweza kufanikisha kabla hiyo miezi mitatu. Mjomba ana uhakika kabisa ni lazima atampata Kemi, kwa maana anafahamu kila binadamu ana udhaifu wake, hivyo ni lazima na Kemi atakuwa na udhaifu wake, na huo udhaifu ni ambao atautumia kwa ajili ya kumpata. Siku hii usiku tunamwona Kemi akiwa anajiandaa kwa ajili ya kulala. Alamu nayo inagonga, muda wa kusali umeshafika. Pia hapa kuna kinoti ambacho tunakiona. Hichi kinoti Kemi ameandika sifa za mwanaume ambaye yeye anamtaka, na hizo sifa ni: moja, awe mcha Mungu; mbili, awe mweupe; tatu, awe handsome; nne, awe mrefu kumzidi yeye; na tano, awe na moyo safi. Bidada anaamini kabisa ipo siku atampata huyo mtu na kumfanya kuwa mume wake. Hapa Kemi anasali akimwomba Mungu aweze kumtambua huyo mtu akija kwenye maisha yake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Kemi yupo kanisani. Bidada anaongea na mchungaji wake. Huyo mchungaji akamshauri sana Kemi. Kemi anachokisema anataka kuanzisha darasa kwa ajili ya wanafunzi wa kike ambapo huko watajifunza kujitambua pamoja na kumjua Mungu zaidi. Mchungaji akamsifia sana Kemi kwa hii idea ambayo amekuja nayo. Kemi yeye anampenda sana Mungu na maisha yake yote amejitolea kwa ajili ya Mungu. Lakini huko nje kuna mwaga mbegu ambaye amemwekea betting ili hakikishe anamtafuna tu. Siku nyingine tena tunamwona Charles akiwa ofisini. Mzee baba anaangalia picha Kemi kwenye PC yake na kwa pembeni amefungua Biblia. Kemi na yeye akaja hapa. Charles akaanza kuongea na Kemi. Mjomba anajifanya kama kuna kitu ambacho hakielewi kwenye Biblia. Kemi na yeye hajui kabisa kama hizi ni janja janja. Bidada akaanza kumwelezea Charles. Charles yeye anamsikiliza kwa makini kabisa, na kuanzia hapa wawili hao akaanza kuwa na karibu. Siku hii baadaye Ike akaenda nyumbani kwa Charles kwa maana nyumbani kwake kuna mafuriko, lakini Charles hamwamini kabisa Ike. Mwamba anadhania Ike amekuja hapa ili amharibie kwa Kemi kwa maana wamebeti. Ike akamwonyesha Charles picha nyumbani kwake na hali ilivyo. Hapa Charles akamwamini Ike. Ike anasema ameshawaita mafundi na itachukua wiki 2 kufanya marekebisho, hivyo atakaa wiki 2 katika nyumba ya Charles. Charles akamwelewa rafiki yake. Wawili hawa huko zamani walikuwa wanaishi pamoja, lakini Ike aliondoka. Upande mwingine huku tunamwona Kemi akiwa anaangalia TV. Bidada akachukua maji na kuweka kwenye glasi, kisha akayanywa maji, lakini bidada akaanza kuhisi tofauti. Hapa akatema maji na akakuta ya maji yamebadilika na kuwa mekundu. Pia maji kwenye chupa na yenyewe yamebadilika na kuwa mekundu. Kemi akashtuka, kumbe hii ilikuwa ni ndoto. Bidada anajiuliza hii ndoto ina maana gani, kwa maana imemshtua sana. Lakini bidada akavunga, kisha akataka kulala tena, ila simu yake ikaingiza message. Bidada akaichukua na kuangalia. Hapa akakuta ni Charles amemteksti. Mzee baba anasema amemaliza kusoma Zaburi ambayo Kemi alimwambia na hata sasa anajihisi vizuri zaidi. Kemi akamjibu, kisha bidada akaendelea kutafakari. Sasa siku iliyofuatia tunamwona Kemi yupo ofisini na hapa anaongea na bosi wake. Kuna kazi ambayo bosi wake alimpatia, lakini Kemi amepambana sana, ila hii kazi imemshinda. Bosi akamwambia Kemi wamwite Charles ili amsikie na yeye ana ushauri gani. Kemi akakubali na Charles akaitwa hapa. Mzee baba akaonyeshwa hii kazi, kisha akaulizwa yeye ana ushauri gani. Charles akapatia madini ya kutosha hadi bosi akayekubali. Kemi na yeye akaukubali sana ushauri wa Charles. Bosi mkuu akamwambia Kemi afanye kama Charles alivyoshauri. Kemi akamwelewa bosi wake. Mzee baba akamshukuru tena Charles. Kisha baada ya hapa Charles akaondoka, lakini Kemi akamfuata Charles na kuanza kuzungumza naye. Bidada akamshukuru sana Charles kwa ushauri ambao ameutoa. Wajomba akapiga stori mbili tatu huku akiwa na furaha kabisa. Hapa Charles akasema anahisi njaa na anaelekea kula, hivyo akamwambia Kemi waongozane. Kemi akakubali. Charles akaingia ndani ili kuizima kompyuta yake. Kisha baada ya hapa wawili hao wakaenda kwenye hoteli moja hivi. Bidada ameanza kujaa kwenye mfumo bila yeye kuelewa, na siku hii wakapiga stori nyingi sana na bondi yao ikazidi kuwa kubwa. Sasa kuanzia hapa maisha yakabadilika kabisa. Kemi akaona ukaribu mkubwa sana na Charles. Pia na yeye ameanza kuvutiwa na mwamba, lakini Charles anasema anajihisi kama anataka kupoteza, kwa maana ameanza kumkubali Kemi kikweli kweli. Kemi na yeye aliporudi nyumbani kwake, bidada akatazama vile vigezo vya mwanaume ambaye yeye anamtaka, kisha akaandika jina la Charles pamoja na alama ya kiulizo. Bidada anajiuliza kama Charles ndio mtu ambaye yeye anamtafuta. Mambo yanazidi kuwa marahisi kwa mjomba Charles. Okay, sawa. Siku iliyofuatia wakati Charles akiondoka ofisini, Kemi akamwita na bidada akamwomba Charles amsaidie kazi fulani hivi. Charles akakubali, ila mjomba akasema kwa sasa amechoka sana na anaelekea nyumbani kupumzika. Lakini mwamba akaona sio kesi. Hapa akampatia Kemi address ya sehemu ambayo yeye anaishi ili baadaye bidada aende. Kemi akalikataa hili swala. Charles akamwambia sio kesi, kama atapenda basi amtumie address yake na yeye akishapumzika basi ataenda. Kemi akakubali. Kisha wawili hao wakaagana na Kemi akarudi ofisini. Charles yeye amefurahia kinoma kwa maana anajua kabisa ushindi wake umekaribia kufika. Hapa mwamba akapanda kwenye gari. Ike na yeye alikuwepo ndani ya gari na mjomba ameshuhudia kila kitu. Ike anamuuliza Charles, nini kinaendelea? Mbona Pastor Kemi amekuwa softi sana na wao hawajamzoea hivyo? Charles anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai na yeye ndo chai. Wajomba anacheka kinoma huku wakiwa na furaha ya kutosha. Na baadaye kabisa tunamwona mjomba Charles tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa Kemi, lakini mwamba kabla hajaondoka akachukua kinga kwanza, kwa maana anataka akamalize kazi. Mjomba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Kemi na Kemi akampokea vizuri kabisa. Wawili hawa wakakaa kwenye makochi na kuanza kupiga story. Sasa hizi story zikawafanya wakawa very emotional. Mjomba Charles akatumia huu udhaifu na mwamba akajishindia. Na baadaye kabisa Kemi anaonekana ndio anaamka. Bidada anakutana na kimemo, na kwenye hiki kimemo bwana Charles ameandika msore. Kemi akahudhunika sana kwa kitu ambacho ametoka kukifanya. Bidada anaona kabisa amemkosea Mungu wake. Ike yeye bado hajalala, mzee baba anafuatilia mpira, na muda huo huo Charles anaingia hapa. Mjomba akamwambia Ike amtumie hela yake kwa maana kazi imeshaisha. Ike akashangaa kinoma. Hapa anamuuliza Charles ametumia mbinu gani mpaka amempata Kemi, kwa maana bidada anakoga serious sana. Charles yeye haongei kitu chochote, mzee baba ni kama na huzuni, lakini Ike yeye ana furaha kutosha na hata anampigia saluti rafiki yake kwa kitu ambacho ametoka kukifanya huko. Charles akamwambia Ike yeye hajapendezwa kabisa na kitu ambacho ametoka kukifanya. Mzee baba anasema hata kuenjoy hajaenjoy. Ike yeye hamuelewi kabisa rafiki yake. Charles akaondoka hapa na kwenda zake chumbani. Ike yeye hajali kitu chochote. Mzee baba anashangilia tu. Okay, sawa. Siku iliyofuatia kazini kulikuwa kuna kikao na bosi akamwambia Kemi asali kama ilivyo kawaida. Kemi akasema hajajiandaa. Bosi mwenyewe akashangaa juu ya kitu ambacho Kemi amekisema, kwa maana sio kawaida kabisa. Hapa bosi akamuuliza Kemi ni nani ambaye atasali. Kemi akasema leo asali Charles. Ike aliposikia rafiki yake ametajwa, ye mwenyewe akashindwa kujizuia. Mzee baba akataka kucheka, ila Charles akamtuliza. Bosi akasema sio kesi, Charles asali. Mzee baba Charles akasali. Ike yeye hana mbavu kabisa, kwa maana anamfahamu vizuri kabisa rafiki yake. Na baada ya mwamba kumaliza kusali, kikao kikafanyika. Baadaye kikao kilipoisha, Kemi akamfuata Charles na hapa bidada anamwomba Charles wazungumze, lakini Charles anasema yuko bize kinoma na hawezi kuzungumza sasa hivi. Wajomba akiwa bado anazungumza, bosi wao anakuja hapa na mwamba akataka kuwapangia kazi kwa pamoja, ila Charles akakataa. Mjomba anasema tayari ashapangiwa kazi na mtu mwingine. Mjomba hataki kabisa kwa karibu na Kemi. Bosi akamwelewa Charles. Kemi yeye anajihisi vibaya sana. Sasa baadaye tunamwona Charles akiondoka ofisini. Kemi akamwita Charles. Bidada anamwambia Charles anataka wazungumze juu ya kitu ambacho kimetokea jana. Charles akamwambia Kemi kwa sasa anawahi kikao, hivyo wanaweza kuzungumza baadaye. Kisha baada ya kusema haya, Charles akaondoka zake. Kemi akabakia hapa huku akiwa na huzuni kinoma. Wewe unataka drama kutazama, ili ni bonge moja la drama. Na wakati haya yote yanaendelea, Ike alikuwa anatazama. Mjomba akamwonea huruma sana Kemi. Charles pamoja na Ike wao wakaondoka hapa. Kemi yeye anawatazama tu, na muda huu huo simu ya Kemi ikaanza kuita. Bidada akaangalia ni nani ambaye anampigia, na huku akakuta ni mchungaji wake ndiye ambaye anampigia. Kemi akashindwa kabisa kuipokea hii simu, kwa maana akikumbuka dhambi ambayo ametoka kuifanya ya mwenyewe anaishiwa nguvu. Baadaye usiku tunamwona Charles akiwa na huzuni kinoma. Mzee baba anajilaumu kwa kitu ambacho ametoka kukifanya. Hapa anamwomba Mungu amsamehe. Mwamba akiwa bado analalamika, simu yake ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni Kemi. Charles akatafakari sana, kisha baada ya hapa akipokea hii simu, Kemi akampatia pole Charles kwa kumpigia usiku. Kisha baada ya hapa akamwambia Charles yeye anatambua kabisa kwa siku hizi mwamba anamkwepa. Charles na yeye akathibitisha hili, kwani kweli kabisa huwa anamkwepa Kemi. Kemi akasema hapendezwi kabisa na hicho kitu. Bidada akamwomba Charles kesho kama atakuwa na nafasi basi Waonane na wazungumze face to face. Charles akakubali. Pia mjomba akaomba msamaha kwa Kemi kwa namna anavyo pretend. Kemi akamwelewa Charles, na kweli kabisa kama alivyokubaliana, kesho yake wakakutana kazini. Kemi anamwambia Charles kilichotokea tayari kimeshatokea, hivyo kujilaumu hakuwezi kusaidia kitu chochote. Bidada anamwambia Charles kama atapendezwa huenda akamuona mchungaji wake na akapatiwa shauri. Ike yeye anawachora kwa mbali, mwamba anafahamu kila kitu ambacho kimetokea. Charles yeye akamkubalia Kemi kwenda kumuona mchungaji. Kemi akamwelewa, kisha wawili hao wakaagana na Charles akaanza safari ya kuelekea ofisini kwake. Lakini hapa Ike akamsimamisha. Mwamba anasema ameshindwa kutuma hela kwani network inasumbua, ila mjomba anamhakikishia Charles network ikitulia atamtumia kibunda chake. Charles yeye hajali hata kidogo kuhusu kibunda. Mwamba anajilaumu tu kwa kitu ambacho alikifanya. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Kemi akamfuata Charles kwa maana Charles bado anamkwepa. Hapa Kemi akamwomba Charles waende sehemu ili wakazungumze. Charles akakubali. Ike yeye anawachora tu. Charles pamoja na Kemi wao wakienda restauranti na hapa wanazungumza. Kemi anamwambia Charles yapendezwe kabisa na namna Charles anavyomkwepa kwepa. Bidada anamsii Charles asiwe hivyo. Charles yeye anaomba msamaha tu kwa maana anajua kitu ambacho alikifanya. Lakini kwa upande wa Kemi yaelewi kitu chochote. Bidada anadhania ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, ila kumbe mjomba aliweka betting kabisa ila hakikisha anamtafuna. Wajomba akapiga story sana, kisha baada ya hapo akarudi ofisini. Hapa Charles anaonekana anasoma Bible. Ike akamkuta Charles akanasoma Biblia. Mwamba mwenyewe akashangaa na hata hapa akamuuliza Charles sasa hivi anamtarget nani, kwa maana hii sio tabia yake. Charles akamtuliza Ike na akamwambia asirudie tena kusema hivyo, kwa maana hapo hapo ofisini na unaweza ukakamatwa. Ike akamwelewa Charles, na muda huu huu Kemi anapita hapa, bidada akawaga, kisha yeye akaondoka zake. Ike akakaa chini na kuanza kuzungumza na Charles. Mwamba anaomba msamaha na hata anasema hakujua kama Kemi bado hajaondoka. Charles akamwelewa Ike. Hapa Ike akamwambia Charles nyumba yake imeshatengenezwa, hivyo leo jioni ataondoka. Mwamba anamshukuru Charles kwa kumpatia makazi kwa hizo siku kadhaa. Charles akamwelewa Ike na hapa akamwambia ameiona hela ambayo Mwamba amemtumia, lakini mjomba anasema anataka kuirudisha. Ike akamuuliza Charles ni kwa nini anataka kufanya hivyo wakati kwenye hii betting ameshinda. Charles anamwambia Ike yeye hapendezwi kabisa na kitu ambacho amemfanyia Kemi, na tangu afanye hilo tukio roho yake haijatulia. Kemi anaonekana yupo kwenye gari, bidada akaweka mkoba kisha akarudi tena ofisini. Charles pamoja na Ike wa bado wanazungumza. Charles anamwambia Ike tangia anze kusoma hii Biblia ili ampate Kemi, hii Biblia imembadilisha kabisa. Ike haamini kabisa kitu ambacho anakisikia kutoka kwa Charles. Mjomba anamcheka rafiki yake, lakini Charles anamaanisha kitu ambacho anakisema hapa. Na Wamba akiwa bado anazungumza, Kemi akaingia hapa, bidada akabana ili wazungumze kitu ambacho anakizungumza hapa. Ike anamwambia Charles aenjoy ushindi wake na aache kujilaumu, kwa maana yeye ni playboy na kubadilika haiwezekani. Charles anamwambia Ike huu sio ushindi. Charles yeye hataki kuelewa. Mwamba anasema yeye ni kijana wa Kiigbo, hivyo kubeti ni kubeti, na Charles alishinda betting, hivyo aichukue hela yake. Mzee baba akamtania Charles, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Sasa Kemi alisikia kila kitu na bidada ameshafika nyumbani kwake. Kemi akalia sana baada ya kugundua kwa yeye alikuwa amebetiwa, hivyo Charles alifanya makusudi ili tu apate ushindi. Kemi akalia sana. Charles naye anaonekana tayari amesharudi nyumbani kwake. Hapa mjomba analia huku akiwa anamwomba Mungu amsamehe kwa kitu ambacho amemfanyia Kemi. Mwamba anafahamu kabisa kwa hajamkosea Kemi tu, bali amemfanya Kemi amkosee Mungu wake. Kemi anaonekana bado yupo nyumbani kwake na bidada bado analia. Hapa anasema Mungu alimuonya ila yeye alikataa kumtii. Hapa Kemi akainuka na kwenda nyumbani kwa Charles. Bidada akamwambia Charles alisikia kila kitu ambacho Charles alichokuwa anaongea na Ike. Charles alivyosikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akaomba msamaha, lakini Kemi hakumwelewa Charles. Bidada akamwambia Charles kuanzia sasa achana na yeye. Kisha baada hapa Kemi akaondoka zake. Charles akabaki na huzuni sana. Mzee baba akakaa chini kisha akarudisha hela ya Ike. Siku hii usiku ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Kemi. Bidada anakumbuka ile ndoto ambayo aliiota, lakini Hakujua kabisa ile ndoto ilikuwa inamaanisha nini, na leo hii ndo anafahamu kwa ile ndoto ni Mungu alikuwa anamuonya, lakini yeye hakutaka kumsikiliza. Bidada akalia sana. Kesho yake Ike alipoenda kazini, mjomba hakumwona Charles wala Kemi. Hapa ndipo na yeye akaanza kuhisi maumivu juu ya kitu ambacho walikifanya. Kemi anaonekana yupo na mchungaji wake. Bidada anamwambia mchungaji yeye amemkosea sana Mungu. Hapa akamwelezea kila kitu mchungaji wake. Mchungaji akamwelewa Kemi, kisha akampatia counseling. Alipomaliza mchungaji akamwombea bidada, na baadaye jioni Kemi akaenda kuonana na Charles, kwa maana Charles alimwomba onane. Hapa Charles anaomba msamaha kwa Kemi kwa vitu ambavyo alimfanyia. Kemi akamwelewa Charles na hata akamsamehea kiroho safi kabisa, ila akamwambia mahusiano yao hayawezi kuendelea. Charles akamwelewa Kemi. Mjomba anasema kitu pekee ambacho alikuwa anakitaka ni msamaha kutoka kwa Kemi na sio kitu kingine. Kemi akamwambia Charles asiache Biblia kwa maana imempendeza sana. Charles akamwelewa na sasa wawili hao wamepatana tena. Siku iliyofuatia tunamwona Kemi pamoja na Charles wakiwa wamerudi ofisini na leo wana kikao tena, na hapa Kemi anasali. Charles yeye anafurahia kinoma kumwona Kemi sasa amerudi kwenye hali ya kawaida. Pia wajomba akipatiwa kazi kwa pamoja sasa hivi hawakatai. Charles yeye anawachora tu, lakini na yeye moyoni mwake ana feel guilty kwa kitu ambacho yeye na Charles walimfanyia Kemi. Na siku moja usiku Ike akamfuata Kemi na kuomba msamaha kwa kitu ambacho yeye na Charles walimfanyia. Kemi akamwelewa Ike na hata akamsamehea. Sasa hivi Kemi hana kinyongo na mtu yeyote. Bidada ana furaha ya kutosha, na hata hapa anaonekana anafundisha mabinti kumjua Mungu na kumpenda. Bidada Kemi ni mfano wa kuigwa. Lakini baada ya wiki kadhaa tu kupita, Kemi akatapika. Bidada akashika tumbo, kwa maana akajua kabisa kwa sasa ana ujauzito, na huu ujauzito utakuwa ni wa Charles na sio mtu mwingine. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo, hili ni bonge moja la movie ambalo nimewahi kutazama. Kwa upande wangu mimi, wakati naangalia hii filamu nimeenjoy sana, na pia unaweza kucheki hii filamu. Link nimekuwekea kwenye description, ni click na itakupeleka moja kwa moja ukaangalia full movie. Na vitu ambavyo mimi kama mimi nimevipenda kutoka kwenye hii movie ni jinsi Wamba alivyocheza ndani ya hii filamu. Pia mwandishi wa hii filamu amefanya kazi ya ziada, story imenyoka na waigizaji sio mchezo, na wale ambao wamenipigia music ndani ya filamu na wao wametisha kinoma. Kuhusu picha kung'aa, msitaki kuzungumza sana, hata wewe unaona bonge moja la filamu kutokea huko Nigeria. Sasa niambie kwenye comment section, ingekuwa wewe ndo Kemi alafu unagundua haya yote ambayo Charles amekufanyia, ungemsamehea au usingemsamehea? Mpaka hapa mimi sina la ziada, mwana kabisa ndiye ambaye alikuwa anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Mpaka hapa mimi sina la ziada, ila nikwambie tu kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.